Naomba tusimame.
I think they already have in.
Keti tusikilize historia ya Baba Padre.
Historia fupi ya maisha ya Padre Emmanuel Charles Msuri. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Kuzaliwa. Padre Emmanuel Charles Msuri alizaliwa tarehe 23 Disemba mwaka 1977 akiwa ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto wanne wa mzee Charles Tadeus Kilala na mama Chose Caroline Mushi. Imani. Padre Emmanuel Charles Msuri alibatizwa tarehe 14 Februari mwaka 1978, akapata komunyo ya kwanza tarehe 27 Novemba mwaka 1988. Alipata sakramenti ya kipaimara tarehe 10 Novemba mwaka 1991 katika parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Narumu, Jimbo Katoliki Moshi, wilaya ya Hai, mkoa wa Kilimanjaro, nchini Tanzania. Elimu. Padre Emmanuel Charles Msuri alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Mwereni mwaka 1986 hadi mwaka 1992. Alijiunga na seminari ya St. James Kilema Moshi kuanzia mwaka 1993 hadi mwaka 1996 na kuendelea na kidato cha tano na cha sita katika seminari hiyo hiyo kuanzia mwaka wa 1996 hadi 1999. Wito. Padre Emmanuel Msuri alijiunga na shirika la mapadre wa Palotini, Pallottine Fathers, mwezi wa pili mwaka wa 2000 katika hatua ya awali postulansi katika parokia ya Galapo hadi mwezi wa tano mwaka huo huo. Aliendelea na malezi katika hatua ya masomo ya falsafa, philosophy, kuanzia mwaka wa 2000 hadi 2003 kule Arusha katika shule ya Spiritan Missionary Seminary. Baada ya kuhitimu, Padre Msuri aliendelea na malezi na akapokelewa kama mnovisi mwezi wa saba mwaka 2003 hadi mwezi wa tisa mwaka 2004. Na mnamo tarehe 10 Septemba 2004 aliweka nadhiri za muda. Kutoka mwaka 2004 hadi 2007, Padre Emmanuel Charles Msuri alifanya masomo ya teolojia katika chuo cha Hekima University College, Nairobi, Kenya. Nadhiri za daima na daraja takatifu. Baada ya kuhitimu masomo yake ya teolojia, Padre Emmanuel Msuri aliomba aweke nadhiri za daima katika shirika letu. Na aliweka nadhiri zake za daima akiwa pamoja na wanadarasa wenzake Padre Reginald Kimati na Innocent Chami mnamo tarehe 2 Septemba 2007 katika parokia ya Mtakatifu Vicente Pallotti, Eso, Arusha, Tanzania. Padre Emmanuel Charles Msuri alipewa daraja ya ushemasi katika kanisa la Mtakatifu Yohane, St. John's Church Spiritan, Langata, Nairobi, Kenya tarehe 8 Septemba 2007 na daraja ya upadre tarehe 3 Mei mwaka 2008 katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Jimbo Kuu Katoliki Arusha, na Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Utume. Baada ya masomo ya teolojia alitumwa kufanya utume mfupi wa miezi miwili hapa Galapo mwezi Julai na Agosti mwaka 2007. Baada ya nadhiri ya daima na ushemasi na daraja ya upadre, Padre Emmanuel Msuri aliendelea na utume wake katika parokia ya Bikira Maria Malkia wa Mitume Dagoretti Market mwaka wa 2007 hadi Juni 2009 akihudumu kama wakili paroko. Mnamo mwezi wa Juni 2009 hadi 2011 alihudumu kama wakili paroko katika parokia ya Mtakatifu Leo Mkuu Makiungu, Jimbo Katoliki la Singida, na baadaye akawa paroko wa parokia hiyo hadi mwaka 2014. Alifanya utume kidogo katika parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Nangwa, Jimbo Katoliki la Mbulu. Father Msuri baadaye aliombwa kwenda masomo ya juu huko Roma, Italia kuanzia mwaka 2014 hadi mwaka 2016 na kutunukiwa shahada ya uzamili katika teolojia maadili, Masters of Moral Theology, na stashahada ya ulinzi na usalama wa watoto, Diploma of Safeguarding. Aliporudi kutoka masomoni mwishoni mwa mwaka 2016, Padre Emmanuel Msuri alipangiwa utume katika parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Dagoretti Kona kama paroko hadi mwezi huu wa Oktoba 2025, kwani alikuwa ametumwa Uingereza katika parokia yetu ya Bikira Maria Nyota ya Bahari Hastings, na alikuwa amepata visa na anajiandaa aondoke tarehe 3 mwezi wa Novemba kwa ajili ya utume. Ikumbukwe kwamba Padre Emmanuel Msuri aliendelea na masomo yake katika chuo kikuu cha Catholic University of Eastern Africa CUEA kuanzia mwaka wa 2022 ili apate shahada ya uzamivu doctorate, na ameandika tasnifu yake juu ya uamsho wa dhamiri ya maadili, Reawakening of Moral Consciousness. Wasifu. Katika maisha yake Mungu alimjalia vipaji vingi na alivitumia vizuri kwa ajili ya ustawi wa shirika letu na kwa ajili ya kanisa zima. Alikuwa mpole, mnyenyekevu, mwenye hekima, mtiifu kwa viongozi wake na mshauri katika shirika. Alipenda sana elimu na uadilifu. Alitumikia kanisa bila kujibakiza. Kauli mbiu yake katika utumishi ilikuwa I live to serve, ninaishi kutumikia. Padre kijana mchapakazi kama huyu alikuwa kipekee. Alikuwa na upendo kwa watu wote. Vijana wengi walivutiwa na maisha yake na kupenda wito wa upadre na utawa. Maradhi na mauti. Padre Emmanuel Msuri hajawahi kulalamika kwamba anaumwa na ugonjwa wowote. Ila wiki mbili zilizopita alianza kusikia vibaya na kwenda hospitali na kurudi nyumbani, ila hali yake haikutengemaa na kurudi hospitali huko St. Francis Hospital Kasarani, ndipo alilazwa na kugundulika kwamba alikuwa na saratani ya tumbo na imeshasambaa Iko hatua ya 4. Madaktari walijitahidi kuokoa maisha yake, lakini haikuwezekana. Na siku ya Jumamosi tarehe 25 Oktoba majira ya saa 11 asubuhi ilimpendeza Mungu ahamishe mtumishi wake Padre Emmanuel kwenda katika makao ya mbinguni akiwa na miaka 47 na miezi 10. Nimevipiga vita, nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Shukrani. Tunatoa shukrani kwanza kwa Mwenyezi Mungu kwa kumuumba Padre Emmanuel Msuri na kutujalia kama zawadi ndani ya shirika na kanisa kama kuhani. Shukrani kwa wazazi wake waliomtoa kwa ukarimu mkubwa, walimtoa kama sadaka ili amtumikia Mungu na kanisa lake. Tunatoa shukrani za dhati kwa Mhashamu Askofu Anton Lagwen, askofu wa jimbo la Mbulu, na Mhashamu Askofu Edward Mapunda, askofu wa jimbo Katoliki Singida, kwa kushiriki pamoja nasi kwa hali na mali na kwa ibada ya maziko ya mpendo wetu. Tunashukuru mapadre wote, watawa wote, madaktari wote na waamini wote kutoka Kenya na maeneo mengine nje na ndani ya Tanzania waliomsaidia padre wetu kwa namna mbalimbali na hata kufika leo siku ya kumsindikiza katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Tunashukuru na familia wote, ndugu, jamaa na marafiki wa Padre Emmanuel Msuri na wote wenye mapenzi mema. Tunawashukuru wanaparokia Galapo kwa kubeba jukumu kubwa katika kufanikisha maziko ya Padre Emmanuel Msuri. Mungu awabariki nyote. Raha ya milele umpe e Bwana, mwanga wa milele umwangazie, astarehe kwa amani.
Naomba wapiga picha msitumie drone kwa sababu inapiga kelele wakati wa ibada. Tusimame sasa kwa ajili ya misa takatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Wapendwa katika Kristo, karibuni katika adhimisho hili la sadaka ya misa takatifu ya kumwombea padre wetu, mchungaji wetu, baba yetu wa kiroho, Padre Emmanuel Msuri, ambaye Mwenyezi Mungu ameamua arudi nyumbani. Basi tumwombee huruma na msamaha. Sisi tunaingia mbinguni kwa kuhurumiwa. Tunaingia mbinguni kwa huruma na upendo wa Mungu. Basi tumwombee padre wetu ili aweze kukaribishwa mbinguni na kupumzika kwa amani. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba umjalie mtumishi wako marehemu Padre Emmanuel Msuri, uliyempamba kwa daraja takatifu alipokuwa hai duniani, afurahi milele katika utukufu wa mbinguni, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 25 aya 6 hadi ya 9. Na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake iliyochujwa sana. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa sitara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata milele. Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote. Maana Bwana amenena hayo. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Neno la Bwana. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani?
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. E Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, unifadhili unijibu. Bwana, uso wako nitautafuta, usinifiche uso wako. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, umungoje Bwana.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko Na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Nao waliokufa katika Kristu watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani. Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Neno la Bwana.
Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Haleluya.
Hallelujah, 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 hallelujah. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu angalikufa. Basi Yesu alipomuona analia, na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliungua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemwaka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame.
Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Basi wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu akuweza kumfanya na huyu asife? Basi Yesu hali akiungua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi. Nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Marta, dada yake yule aliyefariki, akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Lakini kwa ajili ya mkutano huyu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe aliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Neno la Bwana.
Ambayo aliyafanya na yanayotufanya tumkumbuke. Bwana atakapoipokea roho yake, mahusiano ambayo yapo yataendelea na pengine yatakuwa ya msaada na ya faraja zaidi kwetu. Kwa hiyo mahangaiko na uchungu wetu visitufanye tusahau hili la msingi. Tusifikiri kwa namna ambayo kama vile anabaki kaburini hana umuhimu, anabaki na umuhimu wake. Somo la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, waraka wa kwanza sura ya 4. Tumesikia Paulo akisema, ndugu zangu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Sisi tuna imani na sisi tuna matumaini. Hata katika uchungu wetu mkali, hatupasi kusahau kwamba Kristo yuko pamoja nasi. Hatuko peke yetu, lakini zaidi sana ndugu yetu Emanueli hayuko peke yake, yuko na Kristo. Kama vile alivyowaendea Martha na Maria waliokuwa wanaombeleza kifo cha ndugu yao, hali kadhalika yuko nasi katika msiba huu ili kutupa moyo na kutuongezea matumaini na hamu ya kumfikia. Mungu wetu ni Mungu wa wazima, sio Mungu wa wafu. Anataka tumfikie baada ya kifo, tayari kwa maisha mapya. Usiku uliotangulia mateso na kifo chake, Yesu alipowaona marafiki zake au mitume wanahuzunika sana, aliwaambia, mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 3. Hili ndilo ambalo linamtokea Emmanuel. Bwana amekuja kumchukua ili akae naye. Ni faraja kwamba yuko pamoja na muumba wake, mahali ambapo hakuna kulia tena, kama nabii Isaya katika somo la kwanza anavyoeleza kwamba baada ya kushinda yote ya dunia, vita vya safari ya wenye matumaini, basi atawakaribisha wanaye walioishi kadiri ya matakwa yake katika karamu ya vinono, ili wastarehe wafurahi. Tunamwombea ndugu yetu afurahi, lakini pia awe mwombozi na balozi ambaye pia atakuwa na nafasi ya kutualika pamoja na Kristo katika maisha ya baadaye. Tunamwomba Mungu, Mungu wa huruma, aijalie roho ya mchungaji wetu, padri wetu, pumziko la milele mbinguni.
Tumwombee huyu ndugu yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Tutaitikia, twakuomba utusikie.
Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni.
E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uijalie roho ya marehemu Padre Emmanuel Msuri na uzijalie roho za marehemu wote maondoleo ya dhambi zao. Kwa maombezi yetu wapate msamaha walioutumainia daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Naomba tuketi. Sasa ni wakati wa sadaka. Naomba wale wasimamizi tuweke vyombo vya sadaka viwe vya kutosha kwa ajili ya kuokoa muda. Naomba mjongee mchukue vyombo vya sadaka, vipo huku mbele, na viwekwe vya kutosha kwa ajili ya kuokoa muda. Wanakwaya, karibuni.
Kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata macheo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Anthony Lagwen, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Umkumbuke mtumishi wako Padre Emmanuel Msuri uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata macheo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya.
Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Anthony Lagwen, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Umkumbuke mtumishi wako Padre Emmanuel Msuri uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu Na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa
Ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Ni wakati wa kupokea Ekaristi Takatifu. Kwa wale Wakristo wa Katoliki waliojiandaa, tuzingatie mafundisho ya kanisa kuhusu kupokea Ekaristi Takatifu.
Gawa kwanza.
Tusimame kwa sala baada ya komunyo na baraka ya kuhitimisha misa takatifu.
Muumba binadamu na kwa ufufuko wa mwanaye pekee amewapa waamini tumaini la kufufuka. Na sisi tulio hai, Mungu atujalie msamaha wa dhambi na roho ya marehemu Padre Emmanuel Msuri na roho za marehemu wote, awajalie mahali pa mwanga na amani. Sisi sote tunausadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu. Tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye bila mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na